Tumefikia mahala leo hii mjanja ni yule ambaye anaweza kutapeli wenzake. Mjinga ni yule ambaye mahala alikuwa anaweza kuwatapeli lakini akawaambia haki zenu hizi. Huyu ni fala, hajui huyu. Sasa leo akija dalali hapa akakufanyia mpango ukanunua kiwanja. Sasa wakati ushakinunua yeye anakupangia kwamba bwana, mimi nimekuonyesha sasa maono yangu, maanake watu wa Arusha wanasema maono, mimi cha kwangu ni kiasi gani? Kwambia wewe bwana, tumenunua milioni 30, lakini wewe nitakupatia milioni. Kwa milioni haitoshi, sisi tulikuwa wengi, mimi mwenyewe kiwanja nimekijua kupitia kwa fulani. Sasa mimi lazima na yeye nimpe, na huyo fulani mwenyewe akija na kuonyesha kwamba na yeye alijua kwa kupitia fulani pia. Unapangiwa watu saba pale, wote wanahitajia, lakini wote hawa saba ni watu hewa. Mtu wa sampuli hii anaitwa mwerevu mjanja, mtu wa mjini. Yule ambaye atafanya haki ni fala, ni mjinga. Lakini hatujui kwamba tumetengenezwaje mpaka tukawa hivi. Kwa kila ukitizama filamu unaona ujanja wa namna hiyo, alafu unapigia makofi yule mjanja. Sasa filamu za namna hii ziko nyingi, zinaathiri kisaikolojia. Wakati ule tukiwa wadogo, katika filamu zilizokuwa maarufu sana ni wale ma Black American, yani Wamarekani weusi. Ukiwatizama unaona mwenzako, ukiwatizama unaona wajomba zako hawa, lakini namna walivyovaa, namna walivyochana afro zile wakati ule, maanake ndio style wakati ule, sio za vijana unanyoa nyoa ovyo ovyo. Wao walikuwa wanajaza manywele, kichwa kinakuwa kikubwa, kisha wanasema afro wenyewe, kisha unavaa zile kishati kidogo kinabana na mikono midogo, na suruali ile pana chini pana sana, huku juu imeshika, ndio yale tuliosema mifuko inaangalia mbinguni. Sasa umetoa wapi wewe ile? Kwa sababu unakwenda kutizama picha za nani? One down two to go. Mtu anaitwa John sijui Jim Brown sijui Fred Williamson sijui kina nani. Wewe ukishatoka kwenye ile filamu unataka ushonewe suruali kama ile, unataka utengeneze nywele kama zile, uvae mkanda mkubwa kweli wa suruali, viatu we gorofani ukitembea wewe kwa vile viatu vyako. Sasa wale ndio waliokuwa wanatuamulia aina za nguo za kuvaa. Mimi nawaulizeni vijana kwamba hebu tizama sasa hivi wale vijana wote unaoona wakipita mtaani, vile anavyotembea ndio mwendo wake alozaliwa nao. Wale vijana wengi unaowajua, mwangalia akipita hapo, mtizame ule mwendo anaokwenda ndio mwendo wake alozaliwa nao, au kaupata mahala fulani, alafu katafute ameupata wapi ule mwendo, kwamba si wa kwake. Mwendo wa kutembea mtu bega moja liko chini lingine liko juu, mkono mmoja umening'inia mwingine ndio umetundikwa. Ndivyo anavyotembea yeye. Na lazima aning'inize mkono mmoja chini alafu mwingine autundike. Ndio mwendo wake. Hana ubovu wowote wa mabega wala mbavu, lakini ndio mwendo huo. Na wakikutana wao wote ni hivyo, akisimama hasimami akatulia, akizungumza hazungumzi akitulia, sio? Anabembea, mimi nasema mara nyingi. Sasa hebu tizama amepata wapi, alafu ukawatizame wale walevi wa madawa ya kulevya kule Marekani, wale wa ovyo ovyo, zile filamu zao tulikuwa tunazitizama huku, Come to America sijui wapi na nini, kina Eddie Murphy na wengine. Ukatizame ukienda kwa wahuni namna gani walikuwa wakitembea, wamening'iniza kitambaa cha bendera ya Marekani mpaka nusu magoti, imening'iniza suruali ya nyuma. Si ndio hivyo na sisi tunatembea jamaa? Si ndio vijana wa kimjini ndio wanakwenda mwendo huo? Kilichotengeneza ni nini? Filamu ndio zimetengenezea zile shakhsia na kuamini kwamba maisha haya ndiyo maisha ya sawa sawa. Sasa anayeathirika huyu ni mtu mzima, mtoto hali yake inakuwaje? Sasa kuna generation ya vijana hawa, kuna filamu zao pia wanazijua na maakta ambao hatuwajui sisi. Tizama athari gani inapatikana. Kwa hivyo mtoto na yeye mdogo ana maakta wake, ndio wale tunaosema kina Tom and Jerry, kina Spider-Man na wengine, sawa sawa kupitia cartoons au wengine, na yeye anao wale, na watu wazima wako wanaotizama vile vile watu wale pia wanaathirika kwa namna hiyo hiyo.
Athari yao ni kubwa zaidi, kwa sababu watoto hawawezi kung'amua kuona uhalisia na ubunifu katika zile sinema, hawaoni hizo, kwa sababu sinema nyingine za Kihindi uongo umekuwa mkubwa mpaka kila mtu anajua hapa sasa sivyo bwana, mtu anaweza kuzuia treni kwa mkono. Sasa ule ubunifu ni kuigiza, ni usanii. Ndio yale tuliosema, kwa nini utokwe na machozi wewe kwa kitu ambacho ni cha kuigiza? Ni ile taswira wanakuchorea. Kwa hivyo unaathirika wewe mtu mzima, anaathirika vile vile mtoto. Katika athari za kisaikolojia ni kitu kinachoitwa uqdatul haqarati kwa Kiarabu, Kiingereza wanaita inferiority complex, kuhisi uduni. Tusikilizane vizuri, kuhisi uduni. Mtoto mdogo anatizama michezo kwenye TV ya watoto. Ile michezo ni maeneo safi, kuna swimming pool, sehemu ya kuogelea, kuna mabembea mbalimbali, kuna maeneo mbalimbali ya chakula, vyakula vizuri vizuri. Yule mtoto pale nyumbani vile havioni wala hawavipati vile, wala hapati fursa ya kwenda nje akavipata. Tumeelewana eh? Maanake hata akitaka hana fursa ya kupata. Saikolojia yake inakuwaje? Anajengeka katika ubongo wake kwamba yale ninayoyaona yale si ya kwetu, sisi ni watu wa chini, hatuwayawezi. Kuamini tu kwamba sisi si kama wale, wale wana furaha sana, sisi hatuwezi kupata furaha hiyo. Hadhi yetu ni kutizama wao wakifurahika, sio na sisi kushiriki katika furaha kama zile.